Sinajiona kwenye simu, kwa simu nyingine huko. Don't worry guys, itakaa sawa. Toa guest. Haki mna maoni, yani mnajifanya kila kitu mnajua. Guys, ni network yangu, mvua inanyesha kubwa mno, itakaa sawa. Mengine hayawahusu, tulieni tu hapo. Mimi najua ishakuwa sawa muda si mrefu hapa. Sasa nilikuwa nasema hivi, siku nikijibu, sijibu leo, lakini nitakapomjibu Samiri, sitaki mtu yoyote atakayejitokeza na kudai kwamba Bosskhan usiingize wazazi, usiingize watoto, kwa sababu imekuwa ni muda mrefu wazazi wangu wakitajwa humu ndani. Guys, na kukaa kimya sio ujinga. Kukaa kimya sio ujinga. Kama anadaiwa pesa, alitakiwa apigane vita na wale ambao wanadaiana pesa.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Anyway, guys, tapuru tu, okay, twende tapuru sasa, tapuru tushare sasa live. Naomba kuweza kusoma comment vizuri nikiwa nimepandisha akaunti moja namna hii. Good. Twende nalo. Tapuru guys, tapuru, tapuru. Nyege tena. Nani ana nyege? Before Ramadhani ianze. Nataka kuanzisha bonge moja la vita. Nitakanyaga mtu ambaye nitakanyaga mtu, yani nitakuja kumkanyaga before Ramadhani ingie. Mjiandae tu, kuna violence inakuja. Kwa sababu huyo mtu mmemsikia, badala akae chini alipe madeni, tena mtanisamea watu wangu yani. Badala akae chini alipe madeni ambayo yanamkabili, yanamsumbua, ya mapie wake, mimi napiana platform, anakuja kunitukania mama yangu, kunitukania watoto wangu, familia yangu, akijua ameniweza. Sasa hajui kama mimi ndio bully number one nikiamua kuwa bully. Si mmemsikia dada Samira huko? Guys, tapuru, tapuru, tapuru before tuanze yani. Si mlisikia dada Samira jana usiku? Badala ya focus na wasichana wake ambao amewatapeli, a focus tena mimi nitamwonyesha kwamba mimi ndo mwenyeji wa hizi kazi yani. Imagine mimi nitamfuata, si address yake ninayo iko pale. Japo amejaribu kuiruka. Unairuka unaenda wapi na huku hapo hapo. Mimi ni yule mtu nakufuata mpaka nyumbani kwako yani. Mbali na hapo, nimejiandaa hii ngumi au vita. Hiyo vita nimejiandaa. Yani ukiona nimekwambia nimejiandaa, weka kwa kutulia yani. Nitatulia kwanza, nijifanye kama nimesahau. From nowhere, ghafla bin vu, nakuja kama mabomu ya wapi? Ya Irani na Iraq. Hatuamini. Hatuamini. Na sitaki watu wengine kuja kuingilia kwa sababu nimewaandaa kisaikolojia already. Watu mlipe madeni. Ukidaiwa lipa deni. Sasa unashindwa kufocus na watu ambao mnadaiana, unakuja kumvamia mzazi wangu hapa. Sasa hiyo siku nije kusikia kuna mtu anasema Bosskhan usitaje wazazi. Nije kukusikia mahali. Your screen is not clear. Hey, narogwa. Ni ukweli. Ni kama narogwa. Mtume Muhammad. Yo, narogwa mtume, narogwa. Hey. Hapo. Ni kama sioni. Huku najiona poa, lakini kwenye simu nyingine ni kama kuna hapo bado. Bado. Hao ni neti.
Let me see. Bado sasa itakuwaje? Pokea upako, pokea upako kamera, pokea upako, pokea upako, shindwa na ulege. Kama kuna mahali mambo hayaendi sawa, yoyote ambaye anaingiza jicho la kumanina hapa, naomba aweze kutoka. Ni wachawi wameingia kwa hii live, tufute kamera haraka, futa, futa, futa kamera. Thank you, thank you. Ni kama mvua inanyesha kwa hiyo simu nyingine huko, sielewi. Huku mimi najiona, huku sioni. Ni network yangu maybe. Because, kwa sababu ina nani? Ni mvua inanyesha. Inazidi. Ah, usijali, itatoka. Rudi maombi. Toka hapo. Guys, itakaa sawa, usijali, itakaa sawa. But ni kama, yani ni kama screen ni chafu, but sio screen yangu, I don't know. Yes, najiona kwenye simu, kwa simu nyingine huko. Don't worry guys, itakaa sawa. Toa guest. Haki mna maoni, yani mnajifanya kila kitu mnajua. Guys, ni network yangu, mvua inanyesha kubwa mno, itakaa sawa. Mengine hayawahusu, tulieni tu hapo. Mimi najua ishakuwa sawa muda si mrefu hapa. Sasa nilikuwa nasema hivi. Siku nikijibu, sijibu leo, lakini nitakapomjibu Samiri, sitaki mtu yoyote atakayejitokeza na kudai kwamba Bosskhan usiingize wazazi, usiingize watoto, kwa sababu imekuwa ni muda mrefu wazazi wangu wakitajwa humu ndani. Guys, na kukaa kimya sio ujinga. Kukaa kimya sio ujinga. Kama anadaiwa pesa, alitakiwa apigane vita na wale ambao wanadaiana pesa, lakini kuingia namna kusema namna atamtomba mamangu na hajua hata yuko wapi, na kudai kwamba sio mamangu vipi, na kudai vipi. So na mimi pia nikijibu baada ya hapo hakuna kutoroka. Nimewaandaa tu. Napika chai bado. Hiyo chai naipika vizuri yani. Si mnajua mimi sikurupuki. Hiyo chai naipika nasubiri iive. Ikishaiva nitakuja hapa niwaambie tuko vita leo. Nitawapostia tu baadaye kama niwaambie tu leo kutakuwa na vita. Yeah, hilo tu tujiandae kisaikolojia mapema kwa wale ambao mnanipenda, yani mnapenda nikiwa nimetulia zangu. I'm very sorry. Hivi karibuni tutakuwa na vita. Hiyo ni announcement kwa kizungu nimesema. Tujiandae mapema yani. Kuna chai naipika. Na mnajua nikijaga na chai ya mtu, nikija kumkanyaga mtu na kujaga na hivi, na kujaga na vitu vingi sana. Na kujaga na vitu vingi sana mpaka yeye mwenyewe anabaki kushangaa. Anasema huyu ni binadamu au ni shetani? Kwa sababu nina muda wa kukaa chini na kukufuatilia kisawasawa yani. Na sio kukufuatilia tu kimtandao yani, na kufuatilia mpaka nahakikisha mlangoni kwako unafika, naingia ndani. Mbali na hapo, mimi situmii maneno eti nitamtomba mamako, no. Nahakikisha kweli namtomba na unasikia kwamba nimemtomba yani. Hiyo ndio maana ya vita, ya reality vita, si maneno maneno yani. I'm sorry kwa wale ambao mtajisikia vibaya on that day. I'm so sorry for that. Sitaki kuja kusikia mtu anaingilia hapa. Oh, Bosskhan, hapana. Jana usiku kuamkia leo matusi yote mumeyasikia. Nitawaonyesha baadaye. Mimi huwa sijijali kusikiliza mtu akinitukana. I don't care. Mimi huwa sio rahisi kuwa triggered. But nitakapojibu Mamu, hakuna kutoroka. Hii vita haihitaji hasira. Okay, anyway, tuingie kwenye mood kidogo. Why?
La haula. Munaona nini? What the heck? Ni create nini? Si hapa. User. Hii network haiko sawa leo. Mbona si tunaona giza. Ala. Okay, let me delete then start again. I'm sorry guys, nawachelewesha. Najua tuko out of time but sasa nikidelete kuipata itakuwa ngori. Okay. Ngoja nitafute tena. Okay. Done. Service error. Inakataa. Nimeka nani badge ya Magda hapo. I don't know why. Oh my goodness. Guys, tap tap the screen. Mbona inakataa? Kwani Magda unarogwa? By the way, kesho ndio hiyo, ni kesho ni match ya Magda. Eka chini. Chini wapi sasa? Si niitangaze tu hata kwa mdomo kwa sababu ni kesho. But najaribu kuiweka inakataa. Inaniambia vitu vingi hapa sielewi. Edit. Wow. Finally imekubali. Imekubali nao, si ndio? Si iko? Iko. Okay, habari zenu, habari za kushinda mabibi na mabwana popote mlipo, habari za tangu jana, mnaendeleaje? Natumai wote mko salama salmini. CJ, long time. Natumai wote mko salama, nimefurahi kuwaona wote na Mungu azidi kuwalinda. Tap tap the screen and share the live. Haraka sana, kama uko hapa na hujaweza kunifollow, make sure umefollow akaunti mbili unazoziona, ambayo niko nayo live na nyingine ambayo iko hapo chini, tukienda na kile ambacho kimetuleta leo kwa mtandao au kwenye mtandao. Kwa majina naitwa General Otis Babalao, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo wote duniani. Wengi wananitambua kwa majina mengine ya Mr. Kamau, Mr. Mutiso, Mr. Otis Jabondo, Mr. Onsare aka Kipruto Ruto. Yote ni majina yangu. Makofi kwangu tafadhali. Na wengine zaidi wananiita Bolingo na Ngai Ghafla bin Vundo. Nimefika sasa. Gai Fafa. Fafa wewe. Taarifa za kuaminika. Hey. Hey. Mama nakufa. Cha watu, kipenzi cha warembo wote duniani, au kubwa la maadui, loya mtetezi wa wanyonge. Makofi kwangu tafadhali, kama tunaenda nalo. Katika mambo ya hapa na pale, ndipo Rais Ruto alisema leo kama namna Yesu alipoenda na akadai kwamba atarudi tutam, pia na yeye atachukua kiti cha urais 2027, mpende msipende. Katika kuzungumza mambo hayo, majirani, moto uliwaka, vikombe vikaungua, Ruto akisema kwamba two term by force, na akidai kwamba yoyote atakayeingilia kati atapambana na sheria. Rais Ruto, karibu sana.
Unajua, Biblia inatufundisha. Wacha niwaambie maneno ya Mungu. Biblia inatufundisha ya kwamba Yesu atarudi tena
Thank you, my darling. Thank you.
mara ya pili. So wakati mnasema two term, mjue kuna two term ya Yesu kurudi na mjipange. Na kama nimekosea, askofu atanisahihisha.
Si mnajua Yesu atarudi tena mara ya pili, na inafaa tujipange, tusipatikane kwa upande ile ingine mbaya.
Oh my darling. Eh?
Na kama nimekosea, askofu atanisahihisha. Si mnajua Yesu atarudi tena mara ya pili, na inafaa tujipange, tusipatikane kwa upande ile ingine mbaya.
Yes.
So hiyo two term iko na maana mbili, iko two term ya duniani na iko two term ya mbinguni. Mjipange na two term ya mbinguni, alafu hii ya hapa itakuwa sawa.
Makofi kwake kwa Rais Ruto popote alipo, na kudai kwamba mambo ni tutam, upende usipende, lazima tuheshimu viongozi na maisha mengine yaendelee. By force by fire, mtajua wenyewe. Sitaki kushikwa na kasongo nikiingia Kenya, nije ghafla nipandishwe Subaru au Safina. Mimi lazima nipige makofi nikiendaga, mshindwe na mlegee. Huku mambo mengi yakiendelea majirani, mambo yazidi kuchangamka pale ambapo Madamu Available, ukipenda mwite Kawira aka mwanamke gawagawa, alipoingilia katikati na kutukana wanawake wote ambao wametengeneza mafurumbanya au wametengeneza shepu mbandiko. Majirani, ndipo Kawira alipoingilia kati na kumtusi mwanamke mwenzake aitwaye Pretty Vishi na kusema kwamba ana sura nzito kama mashavu nyanya kwa Janeko na kudai kwamba ako ugly ugly Kent. Kizungu hicho. Tukajiuliza kwa nini anatukana watu matusi kubwa kubwa. Ghafla bin vu ndipo mtangazaji alipoingilia kati na kuzungumza maneno yafuatayo. Madam Gawagawa Available Kawira aka Mafurumbanya ya Kanyari, pokea mic.
What point in life can you do BBL?
BBL. No, I'm okay. Sitaki kuni. Unajua ya Pretty Visha haijaiva. Ya Pretty Visha haijakauka. So for me, I'm okay with my body. Yeah.
You can't do BBL.
No. BBL is for the ugly girls.
Bombastic side eye.
BBL is for the ugly girls.
Yeah. Like Pretty Vishi.
Naomba nijitoe kidogo tu hadi.
Sihusiki.
What point in life can you do BBL?
Mambo ni mengi, masaa ni machache, pale ambapo Madamu Available, mwanamke mdogo anayenyonyesha wanaume 20 na kudai kwamba Pretty Vishi ana sura mbaya na ndio maana alitengeneza shape. Majirani, maneno hayo hayakuwa mazuri, yalisikitisha watu wengi, lakini tutapata taarifa za watu mbalimbali wakijitokeza wakidai kwamba Madam Available Kawira umeongea vibaya, wakiwemo aka Bansi Bansule aliamua kutuongelesha maneno yafuatayo huku akimuonya Kawira aka Madam Gawagawa. Woto woto mlete Bansi.
Atataka kuapologize, I make a public apology, atengeneze video, ambie udem pole, then ambie
Eh?
Hai. Content zingine ni za wanaki, ma content zingine ni za ushebedu.
Shebedu tena. Ndipo Bansi alipojitokeza na kudai kwamba Kawira aka Kichwa Sabuni, popote ulipo hakikisha unaomba samahani kwa yale ambayo umemfanyia huyo mwanadada aitwaye Pretty Vishi. Ndipo mwanamke huyo mwenye kichwa kikubwa kama kichwa kikubwa kimesongo kutafikiri nazi za marehemu aka Kawira alipoamua kumtukana na kumdhalilisha mwanamke mwenzake, majirani, alijitokeza na kuomba samahani. Ndivi alivyoongea.
Hello guys, hello my fans, hello my family. I hope you're doing fine. Kuna hiyo video ilikuwa ina trend ya Pretty Vishi nikiwa nimefanyiwa interview about nikaulizwa about BBL, nikasema about Pretty Vishi, she looks ugly, which is I realized nimefanya makosa. And that's why nimefanya hii video to apologize to Pretty Vishi. And I'm so sorry mama, I will call you and I apologize again. Yeah. Sikuwa najua kama italeta negativity. Watu my fans wangu nimeona sana wame complain and nimesikia pia mimi ni vibaya nimefanya, so I have to apologize.
Ala.
Yeah, which I didn't do good. Sometimes tunafanyiwa interview mtu anakuwa hata confused nini ameuliza, unaona? Yeah, anyway, let me just stop a lot of excuse. Nisha apologize and I'm so sorry guys. I love you so much.
Thank you for the ones who called me to tell me ni apologize. But
Kichwa kubwa kama mkutano wa nzi Kawera, siku zote utaishiwa kwenda polisi na kuchangiwa pale ambapo unatafuta trendi na majina ya watu huku ukiwatukana matusi ya nguoni na kuja kuomba samahani. Domo kubwa utafikiri cha ijaba, macho utafikiri sekunde za nyoka mjane, paka aliyekosa nyota. Woto woto nipeleke na tombe tombe, nipeleka na mtaratara na namna kunavyoenda. Vita kubwa yaingilia kati kati Ajibu na Josh. Majirani, vita ni kubwa sana. Yasemekana kwamba mwanaume huyo ambaye anayejulikana sana kwa jina la Josh aliamua kuachana na Ajibu, na baadaye rafiki wa karibu wa Ajibu akaingilia kati na kwenda kupika samaki na mwanaume huyo. Taarifa za chini ya maji zinasema kwamba Ajibu na rafiki Joshi na rafiki yake wa kike kutoka kwa mwanamke wake, inasemekana kwamba walikuwa wakitombana chini ya maji. Ajibu anakuambia haiwezekani, ghafla bin vu nimeachana na rafiki, na mpenzi wangu, rafiki yangu kanichukulia mume. Ina maana chini ya maji mlikuwa mkitombana. Mambo ni mazito zaidi, na watu wajitokeza kwa mtandao na kumwita kwamba from today Joshi anaitwa Joshi wa Masamaki. Mwiti Mpasuka Macho ana taarifa zaidi.
Kwa hiyo live ya Joshua mumemuita wa masamaki, ati wa masamaki wa kupakwa, ati Mr Fish akini. Anyway, guys, me I stand with Ajib, guys. I stand with Ajib. Hey, because there is no way you are my friend. Ati ndo unaenda kupika masamaki na ex wangu na tumekosana 2 weeks. Now, guys, yes, Ajib, speak about it.
Hapo sasa.
Yeah, it was your trauma, it was your feeling. Just speak about it. Let it go, Ajib. Yes.
Ndivyo Mpasuka Macho alipojitokeza na kutoa maoni yake, huku tukataka kujua taarifa za zaidi za ndani kwa ndani. Ajibu mwenyewe anasemaje na Joshi mwenyewe anasemaje? Woto woto mkaribishe Ajibu.
There's this time we went our separate ways with a person I was with, right? And then one of my closest friends, after like 2 weeks, I'm seeing them doing a YouTube video with the said person. And I'm like, right. What do you mean? Come with me as I cook samaki.
Wow.
What is going on? What is in the air, guys?
What is going on?
What is in the air?
But by the way, just be your authentic self. Like, no need to switch up for anyone who is in the room. Like, yeah, of course, like I don't act the same with you as I act with my mom.
Oh, no, for sure. There's this time.
Siku zote adui ya mwanamke ni mwanamke mwenzake, kama kawaida, kama dawa. Na Ajibu alikuwa na mengi ya kuzungumza baada ya kupatwa kuitwa Josh wa Masamaki.
Things are distractions, guys. Some of these things are distractions. Just need to keep focus. Just focus. Focus. They're really doing well. So proud, so proud of the man Josh is becoming or has become.
Josh anazungumza huku akilia machozi kama samaki, lakini alikuwa na mengi ya kuongea.
Kwani marafiki wenye wamekosana, are we the first friends to kosana ama watu kosana? Even those who are typing here, you had a friends, watu kosana. Shoe fits juu she didn't mention you is coming from somebody who isn't
Mention. Guys, tap tap the screen.
100% in their mental space, because we cannot listen, we're not going to waste another whole month or whole year pretending about how, no, it's not you, no, it's not, no, guys.
Huu ni malaya.
You all wouldn't be on my comment section talking things that don't make sense if
Huu ni malaya. Malaya wa kiume huyu.
actually, really, for a fact.
Ndipo Mr. Egonga alikuwa hana mengi ya kuzungumza na akidai kwamba vita za wanawake wasimuingize humo ndani. Ghafla bin vu tupate matangazo ndani ya studio tukiendelea na mtaratara wa siku ya leo. Bosskhan, karibu.
Big Daddy, napitia magumu Big Daddy. Nauliwa mapenzi kilio.
I'm listening and
Hata Februari haijaisha, mwezi wa mapenzi, Big Daddy kimekuramba.
Tapuru guys.
Mapenzi kilio, amkeni jamani, amkeni. Telegram tunajikuta saa ngapi? Napenda tuko sote Big Daddy. Thank you. Tuko sote. Nilisema tu jana chai inakuja majirani, hatufiki hata February, Valentine Day. La. TikTok wewe.
Asante sana DJ Wotowoto kwa kunipeleka na moods mbalimbali na namna kunavyoenda. Majirani, mambo ni mengi, masaa ni machache, naomba kukupeleka na mtaratara. Familia moja ya Kimasai yaamua kupiga kelele au kupiga mayowe pale ambapo masisters wawili au marafiki wawili walikuwa wakiishi pamoja, na baadaye ikagundulika kwamba hawa ni wanawake wawili ambao ni wamlambezi, wa mnyonyezi, wa mtombezi. Ndipo familia yajitokeza na kusema kwamba katika familia ya Kimasai hakuna mambo kama hayo, kwa hiyo ni aibu kubwa sana, shetani ashindwe. Ndipo serikali ilipoingilia kati, walipookoka kupigwa kipigo cha mbwa koko kuingia msikitini. Woto woto walete.
Shikilia hapa saa hii kwamba hawa wasichana wanajulikana ati ni bibi na bwana na ni wanawake. Hapa kwetu Masaini hatujui kisa kama hiyo, na hatuwezi kubali hiyo, tumekataa kwa jina la Yesu. Hiyo hakuna hapa. I wish kama tungejua mapema tungekuwa tumewatimua kitambo sana, na kama kuna wale wanaendelea kufanya hiyo jambo hapa, mko kwa hatari. Hatuwezi kubali hiyo jambo BBC. Kweli sisi Wamasai hatuwezi kubali, hatuwezi shikilia hapa saa hii kwamba
Ni kubaya, mambo ni mengi, masaa ni machache, majirani. Ghafla bin vu, vita yaingilia kati, vita ya kata na shoka, pale ambapo kesho inavyosemekana majirani itakuwa ni official match ya mwanamke mmoja aitwaye Magda Harris aka Rasta Saba. Popote mlipo majirani, mwende mkamsapoti kwa sababu Rasta yupo vizuri, tunampenda hivyo alivyo, hata kama anafanya blanda mbalimbali, lakini lazima tusimame na yeye. Rastafari ukipenda mwite Magda Harris. Ni day after tomorrow I think. Majirani, ni kubaya, ni kubaya, ni kubaya zaidi pale ambapo Team Bipolar aka Diana Rose kichwa kubwa alipoingilia kati na kudai kwamba yeye amejitoa kwenda kumsapoti Magda kwa sababu eti Magda kuna mahali alipomzungumzia vibaya. Wambea na wadaku kuingilia kati na kudai kwamba inawezekana vipi ghafla mlipoungana na kusema kwamba mtamsapoti Magda na baadaye mlimbadilikia. Tunataka tujue kisa na mkasa ni nini. Woto woto, leta Diana Rose hapa.
Saa Magda amekuwa akitembea na hii uongo. Kuna time alikuwa anatembea na hii uongo and I thought she stopped because nilimkataza. But ameendelea pale hivyo kwa beauty akidanganya na hiyo kitu. Na ukimuuliza hata sahii alete hata recording, she'll never bring a recording because she's lying. Even if you ask Cielo herself will tell you that is not true.
Ala.
Imagine. Mi by the way, nachukia Zamunda na hizo tabia zake za kutafuta kutrap trap wanawake na maunga. Mimi simu, yani kujifanya ni kama ako so wealthy, she's doing sijui some, yani mzee Kobe.
Unga.
Hey, hapana.
Ooh, thank you, my darling.
So hiyo uongo imekuwa
God bless you. Thank you, my darling.
ati deal with your suri.
Thank you so much.
Your suri ako na mental illness. Hiyo ni madawa zitamsaidia.
Ala.
Obsession ya your suri na Diana Ross ni madawa itasaidia. Mimi that one I cannot help her.
Thank you so much.
It's not normal vile ana behave na mimi.
Thank you.
Hiyo inaitwanga mental illness.
Thank you so much.
Hapo sasa unaachia madaktari wana deal nayo, my dear.
Ala.
Huo si mtu hata wa kuaddress. Mimi Wasuli vile mimi umuignoringi.
Thank you.
Anakaanga tu kama yani buffoon. I never even address that woman by the way, unless mtu amemtaja. Sinanga time na yeye. Sinanga time na yeye at all. Hata simuongelele yangu. Sijali. Even her existence hainibother.
Thank you so much.
Yeye ndio huwa halali juu yangu.
God bless you. Thank you.
Imagine ati anasema ati nilikuwa nimefungua kamera nikisema babe.
Hapo hapo majirani, amkeni, kumekucha.
Chanzo cha hicho cha timu Bipolar na kudai kwamba hawatamsapoti Magda. Ilikuwa tarehe 3 2024 ndipo Zamunda alipopanda kwa platform huku wakicheza michezo mbalimbali. Diana Rose alisikika akimwita Zamunda my love, Zamunda my baby, abujubuju, sauti yako yanibamba. Majirani ghafla bin vu, kama mnavyojua TikTok never forget. Ndipo taarifa hiyo ilipokuja na watu wakaanza kuitumia mbalimbali Diana na kumuumiza, na baada ya kumuumiza ndipo ameamua kusema kwamba Magda sitoweza kukusupport, akiendelea kuzungumza zaidi yani.
Na anajua ni uongo, she's lying. Yours truly amekaa hapo akipedulia uongo akiwa na Magda. Ai manze, hapana. Mimi, if you have the courage to lie like that about me, no. Afadhali nijisonge mbali owada.
Nilijua tu.
Ako na watu wake wenye wataweza kumsupport, lakini watu wangu nao hawafiki kwake.
Ngoja tusengenye kidogo katikati ya chai. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Niwape siri moja, tusengenye tu kidogo tukikimbia. Tusengenye kidogo, allow me kidogo niongee kitu. Unajua hii TikTok watu wanachekesha. Hivi kwa akili yenu wa ile kampeni baada ya vita ya Rochi na Magda, watu wakamgeuka Rochi wakadai kwamba wataenda kumsupport Magda. Do you think waliifanya kwa mapenzi yao? Hakuna. Niwape reason. Kwa upande wa Zumbukuku ule mwingine, huyo Zumbukuku alifanya hiyo kitu kwa kumfilisha Rochi kwa sababu hamsaidii. Kwa upande wa Diana Rose pia alifanya hivyo kwa sababu kumfilisha Rochi, kwa sababu Rochi amerudi kwa nani? Kwa Ati, na yeye na Ati hawaelewani. Hapa watu hawafanyi kitu kwa sababu wanapenda au kwa moyo mmoja, wanafanya vitu kwa sababu ni vita, wanakomoana. Na si maajabu wote waliovaa baji wamevaa, lakini mwisho wa siku kesho kutwa kwa hiyo official match ya Magda wote watatoroka, no one to be seen. Na ndio maana wanatoroka one by one. Tunaelewana? Hii ndio TikTok inavyoenda. Wewe ukiona mambo yanaenda tofauti tofauti, weka pembeni hapo. Nilijua tu haya yote yatatokea. Angalia wote walivyopiga makelele na kudai kwamba wanaenda kumsupport Magda, wamevaa na mabaji juu kwa njia ya kumwangusha Rochi. No one to be seen. Yangu macho tutakuwa hapo tukiangalia namna kunavyoenda. Diana amejitoa, na kujitoa kwake amejitoa kabla muda umekaribia. Na haya mambo ya kusema kwamba eti Diana aliwahi kumuita nani, anaitwa nani, Zamunda, kumuita kwamba ni baby baby nampenda. Haya sio mageni. Haya maneno si mageni, yameongelewa na watu wengi kwa platform. Na ni ukweli, ni game ambazo walikuwa wanazicheza au nilikuwa hapo akimuita hivyo, zilikuwa ni game zao. Sasa ni dhambi, kwa nini Magda akiongea hivyo inakuwa dhambi na mtu mwingine akiongea haionekani? So guys, adui ni adui hata kama alikuwa amejipanga zamani kutokuja yani. Diana alikuwa amejipanga tu ile siku aganga hapo kuja kuharibu, lakini kwenye hiyo match alikuwa asije. Siku zote ukitaka kumsaidia mtu hautojali ataongea mambo gani mabaya kukuhusu, utaenda kwa sababu uliamua. Tumeelewana? Na hapo anaposema kwamba eti yours truly anamtukana yours truly eti ni mwenda wazimu, anameza dawa, atakutana mbele kwa mbele. Wenda wazimu tunawajua bwana kwa hii TikTok. Tuseme tu ukweli. Wenda wazimu wanajulikana. Wanajulikana. Kama wewe mtu hajameza dawa hapa tunajua huyu hajameza dawa uje. Tunajua mambo hayahitaji nguvu kuyaongelea. Tangu lini hii TikTok, tangu nazaliwa, ukaona mwanamke amekuja TikTok amevaa chupi peke yake mpaka mavuzi anajichomoza pembeni? Wewe hujai tangu lini ukaona hii kitu TikTok? Achana ambao wananyonga wanajiingiza madildo pembeni. Hii TikTok mimi najionea mazito. Hebu ngoja ni focus kidogo, niingize kwenye mood. Zake watombana live live, wakimwaga nje, wakimwaga ndani. Taarifa hii inasikitisha, inaumiza, inamaliza mambo yote majirani.
Damaitha.
Pale ambapo Benasofti na mpenzi wake wameamua kutuunite na kutuambia kwamba lazima watatupa pressure mwaka huu mpaka kieleweke. Woto woto walete.
Right.
Unajua?
Nikiwa right hao wanaona, hao watu wa comment section wanaona.
So unataka nipeleke mahali lini?
Nataka uende kwetu kwanza.
Na sijakataa.
Hakuna ndoa hapo.
Sijakataa.
Yeah.
Kwani kwenda kwenu tutaenda bure? Si lazima kukuwe na pesa. Na sasa nikifikiria hizo mambo zote shida iko wapi?
Oh, toto toto. Huko nje jua inawaka mimi.
Huku tukijiandaa na harusi mbalimbali ya Bena Softy akimwongelesha mpenzi wake au mwandani wake, majirani, kulikuwa kuna mengi sana yanayozungumzwa chini ya maji ambayo yanasikitisha, yanaumiza zaidi. Naomba wototo kama uko karibu uweze kumsogeza Bena Softy tena akituelewesha namna huu mtaratara unavyoenda, na kama haiwezekani uache tusonge tukiendaga, kwa sababu tunajua namna kunavyoenda. Vita kubwa wapigana wawili hawa, wapigana na kuharibiana sifa na kudai kwamba kama umeamua kuondoka au kutoka ndani ya nyumba yangu, nenda ukiendaga. Na ikumbuke kwamba hapo wamekuwa wakipanga harusi yao ya hivi karibuni, lakini mwisho wa siku ghafla bin mvu imeshindikana. Twende nalo.
Siku hizi at least unamwaganga, lakini hiyo wakati hakukuwa unamwaga.
I think nilikuwa na stress mingi.
Ulikuwa unasugua unasugua unasugua.
But nilikuwa nataka uenjoy. Usitaka nimwage haraka. Nikimwaga mimi
Sasa mpaka nilikuwa nakwambia nimechoka. Sasa nikwambia nimechoka, si unamwaga sasa.
Ni sawa.
Siku hizi at least unamwaganga, lakini hiyo wakati hakukuwa unamwaga.
I think nilikuwa na stress mingi.
Ulikuwa unasugua unasugua unasugua.
But nilikuwa nataka uenjoy. Usitaka nimwage haraka. Nikimwaga mimi
Sasa mpaka nilikuwa nakwambia nimechoka. Sasa nikwambia nimechoka, si unamwaga sasa.
Ni sawa.
Oh my God! Brrr! Ooh. My darling, Abujubuju. Sweetheart, wow. Ndege ruka Ulaya tukutane. God bless you. Ala, thank you, very important. Ndege ruka Ulaya tukutane. Twende na hapo. Thank you so much. Appreciate you. Asante sana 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 sana. Usiwahi kosa katika maisha yako, usiwahi lia. Mungu akuzidishie ulipotoa. Maadui ni kama unaona ni AI. Thank you very much. Asante sana, shukran. Ndipo hapo Bena Softy ameamua kudai kwamba atahakikisha anamwaga ndani, lakini atachelewesha kwa sababu mambo ni kama hayo ambayo yanaendelea na mambo mengi ambayo yapo kwenye mtandao ambayo yanasikitisha dunia ni pale ambapo Nyakwar Janeko aingilia kati yeye na Anabenta na kuanza kujua namna ya kumtapeli mwanaume na kudai kwamba lazima anunue viatu vya mtoto au alipe school fees ya mtoto. Majirani, baada ya hapo Mnigeria awekwa katikati, Nyakwar Janeko ajifanya hajui Kizungu, huku Anabenta ndiye ambaye anaongea Kizungu kwa namna ya kumtapeli huyo Mnigeria. Mchezo wa ndani ulikuwa hivi kulivyoenda.
Mwambie mtoto wangu ana kiatu ya shule na ni 4,000. Sasa leo
Nishamwambia kiatu.
Hujasema ya shule.
Oh, she wants a shoe for the baby to go to school.
Ala.
She has a very handsome baby.
Hicho sasa inatokea wapi? Hujui kuongea wapi pia?
Ala.
Na mapua kama ya msungu. Nimekuambia ingia kwa nini? Jaribu kunini kumuongelesha vizuri. Unaweka sukari sukari. Sasa handsome inatokea wapi na kiatu ya mtoto?
Ngoja nijizu.
Macho ndogo ndogo kama ya hippopotamus.
But the baby is cute.
Anza mupya. Anza mupya.
Anza mpya.
Oh, she's asking. She's begging indirect.
Sasa wewe pia unaongea ati na beg indirect. We anza tena kimzuri. Mwambie
Can you buy her a pair of shoes for the son?
Hapo sasa unakuja kuja. Kuja kuja tena.
Can you buy her a pair of shoes for the son?
Ala.
She has a son and she's struggling. She has nothing at the moment. For almost 2 days, she has not gotten roses.
Na mwambie pia baba yake aliniwacha.
And your dad left Nyakwar.
Ala.
Mwambie nilipata ameandikiwa message ulinidinya fiti. Mwambie.
And she found a message to the dad's phone that someone rotated her well.
Na mimi pia nikamwambia tena, na mimi pia nikangoja huo mwanaume jioni, nikamdinya na akabeba nguo na kaenda. Juu ya hiyo.
And in the evening she was waiting for the man, and the man came home and she rotated her well.
Kizungu hichi jamani, watu.
Sasa mwambie kutoka hiyo siku mimi napitianga tu magumu, ni kama huu mtu aliniendea kwa waganga, sipati mtu.
Ala.
And from that day she has never gotten a man.
Guys, tap tap the screen.
It's like that man went did witchcraft, did juju now.
Napewa kadi.
Namwambia pia mimi nikajaribu
Napewa kadi guys, tap tap the screen. Hii kadi si rahisi kuja, ni kwamba mmezubaa. Ala.
kwenda kwa mganga Mombasa. Mganga alinipiga karibu aniue.
And she tried doing juju. She was slapped twice and she was told to go back to the village.
Juju.
Mimi saa ngapi nimekwambia mambo na village? Nisaka kukwambia mambo na village saa ngapi na wewe pia ujupi. Nimesha kuambia mwambie, nikajaribu kwenda Mombasa. Mganga akanipiga kweli kweli. Sema.
She tried doing witchcraft in Mombasa. She paid a ticket and she went to Mombasa to do witchcraft.
Ala.
Then the witchcrafter, the witcher.
Mwambie badala ya mganga kunisaidia alianza tu kunipiga mangumi.
So the witcher did not help her.
Thank you sweetheart. Hujasema
She fought her.
Ngumi inaitwa hivyo na Kisungu. Alinipiga mangumi, sema na Kisungu.
She was fought.
Hakuna fall kwa ngumi. Hiyo ni Kisungu gani?
Fought ni kupigwa nyakwar.
Mwambie tena hapo kwa kiatu. Mrudie, maybe hajasikia tena. Vile kima kutumia kitu.
Old.
Mwambie huyu mama anapitia magumu hata anaishi vibaya.
Now she's going through hell. She doesn't have a boyfriend.
Hell imetokea wapi? Hell ni mbinguni huko. Mimi nimesha kukwambia lini naenda hell. Nimekwambia mwambie napitia magumu. Hell imetokea wapi kwa conversation? Mwambie mtoto wangu ana kiatu ya su.
Mambo ni mengi, kizungu kizungumkuti pale ambapo utapeli au wizi wa pesa za kuibia Mnigeria ilishindikana, mambo yakawa mrama haraka sana. Kama inawezekana tupate tangazo ndani ya studio pale ambapo Geoffrey aka Malawa Kiume, ukipenda mwite mwiko kwa mkundu au Kadama kutoka Germany Kemboi, alipoamua kuingilia kati na kutupa maombi na kudai kwamba kazi ni kazi, lazima atapambana nalo. Kadama, kiti cha mbele tafadhali.
Ananiambia niende kazi, wacha nikunywe haka kanini ndio nisilale usingizi. Hii ndio kazi nimeanza sasa, hii nimeingia hii live, so mpaka hii ni kazi by the way, tumeingia job. Mungu asante kwa vile nimeingia kazi sasa hii, na kushukuru na kuweka mbele Mungu wa Yerusalemu. Mungu nipe kinywaji, mdomo, kimeseo, hii kitu kinaitwa aje, kimoyo, kiteremuso, kiweze ku sauti kugombana, ku share the live. Mungu tia watu wangu na wao waweze kulichachi kweli kweli. Hiyo ndio kazi nafanya. Ona shetani alivile naye nichungulia, atoke aende saa hii kwa Kamau kabla duka sijafungwa, aambie Kamau niko pesa unga mbili nitakulipa.
Yupi? Kamau.
Landlord akuje saa hii amwambie ninataka pesa ya nyumba, kama ana amwambie wacha nitakurupigia kesho. Shetani unanichungulia na kuona katika jina la Yesu sindwe, katika jina la Yesu tena malaika Gabrieli sindwe hao mapepo yananichungulia. Mungu nipe kinywaji na roho, nimeingia kazini. Tutap tap the screen, share the live.
Twende nalo majirani, mambo ni mengi, masaa ni machache. Kama unavyomsikia Kadama na kuingilia kati na kusema kwamba liwalo na liwe lazima kieleweke. Majirani, kuna shule moja ambayo imejitokeza na hiyo shule baadaye yasemekana kwamba mtoto ameweza kufariki. Hii shule sitaki kuitaja jina, lakini mtajua mkifika FYP. Mambo mengi yajitokeza kwamba Mwanafunzi huyo alipoingia darasani na baadaye kuumwa kichwa, ndipo waliposhindwa kumpeleka hospitali. Baada ya siku 3, ndugu jamaa na marafiki kuitembelea shule, na baadaye walipogundua mwanafunzi ni mgonjwa kumpeleka hospitali akaaga dunia. Mambo ni mengi, ndugu na jamaa wanadai kwamba hata kama mlishindwa kumpatia dawa, mlishindwa kumpatia hata Brufen aweze kumeza, labda ingeokoa maisha yake. Woto woto walete.
Kule naambiwa na rafiki zake dada yako ni mgonjwa. Kwenda kuuliza nani anajua mtoto ni mgonjwa? Nasa anajua, anajua. Deputy anajua, anajua. Matron anajua, anajua. Na mbona hajapiga home simu? Ati sijui alikuwa anapewa treatment. Mtoto anakuwa mgonjwa siku 3 hakuli, mnampea Brufen. Kufika kwa shule naambiwa na rafiki zake dada yako ni mgonjwa. Kwenda kuuliza nani anajua mtoto ni mgonjwa? Nasa anajua, anajua. Deputy anajua, anajua. Matron anajua, anajua. Na mbona hajapiga home simu? Ati sijui alikuwa anapewa treatment. Mtoto anakuwa mgonjwa siku 3 hakuli, mnampea Brufen. Kufika
Njoro Girls, shame on you kwa kuwa mnazembea, na iwe funzo kwa shule zote ambazo zina mwanafunzi anapata matatizo mbalimbali, kuliko kumpeleka hospitali mnaficha, mwisho wa siku wanafunzi wanaaga dunia. Justice kwa huyo demu aliofariki, lakini pia na ndugu pia umetusikitisha sana. Mambo ya Brufen kwenye mambo ya msiba kama haya, ndipo uliponimaliza nguvu kama kawaida. Tupate tangazo kutoka kwa mwanadada ambaye tunamtambua kwa jina maarufu aitwaye Mamito. Chukua mic utueleze namna udaku inapokutesa. Madam Mamito, karibu utuambie namna unateseka na udaku.
Nini mbaya mama? Nini mbaya mama?
Sijaongea mambo za watu.
Hujaongea mambo ya watu. Udaku. Inakusaidiaje?
Nisipoongea mambo za watu nagonjeka.
Unagonjeka? Sasa nikusaidiaje?
Uache nikuambie udaku.
Unaambia udaku? Okay, sawa, niambie.
Unaona huyu landlord wa hizi nyumba? Mtoto wake anafanana na watchman.
Watchman? Okay.
Unaona Mama Kieri?
Mama Kieri.
Huyu hapa chini. Nini anakuanga anabeba macoins mingi kwa mfuko mingi hivi. Hata juzi alipita hivi, amepita karibu na speaker akashikwa.
Speaker?
Alishikwa hivi 30 minutes amekwama hapo kwa speaker. Ni hizo macoins.
Okay.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Prince.
Unaitwa Prince?
Naitwa Prince.
Unaishi wapi?
Naishi Nyayo.
Nyayo? Okay, utanipea namba yako ndio nikisikia zingine nikuambia. Asante, umenisaidia.
Utanitumia kwa message.
Ndio kutumia kwa message ama nikupigie simu.
Okay. Kama itakusaidia ni sawa. Okay.
Hata siendi mbali, nafika tu hapa chini.
Hizo umeniambia zitakufikisha?
Zitanifikisha juu siendi mbali, hata naenda kusema zingine. Naambia Mama Kiarie.
Okay.
Na zingine moto moto niko nazo. So unajua zinanichoma.
Okay.
Udaku inanichomanga hivi kama heartburn hivi.
Kama inakusaidia ni sawa.
Hata nakuanga na inhaler ni venye sijaibeba.
Okay, nitakupea next time.
Mambo ni mengi, mambo ni mengi. TikTok istaajabu, utaondoka mapema kabla kifo hakijakupata. Kunazidi kuwaka, kunazidi kuchangamka majirani, pale ambapo wawili hawa waliopendana kama nyuki na asali waamua kuachana bila taarifa. Yasemekana kwamba mwanaume mmoja aitwaye anayejulikana kwamba Pastor aka Peter na mpenzi wake ambaye anajulikana, sitaki kuwataja jina, inasemekana kwamba wanaamua kuachana hivi karibuni, lakini taarifa za chini ya maji zinadai kwamba Peter ambaye anajulikana au Miracle Baby na mpenzi wake kuachana na kutoa siri za ndani. Kuna mambo mengi ambayo yamejificha. Kabla ya kuwapa mtaratara huo, naomba Woto Woto atupeleke na hii chai. Mwisho wa siku nitatoa maoni yangu ambayo nimeyapata chini ya maji.
So umejitetea aje? Don't musijaribu what you have. Like musiharibu what you have. Si mmependana kutoka sijui tukiwa kitambo.
Wewe unaweza kaa na narcissist?
Hapana.
Hata mimi siwezi.
Karo anadai kwamba Miracle Baby ni mwanaume ambaye hawezekani, mwanaume mwenye roho mbaya kama ya paka. Hakuishia hapo, amedai kwamba ameamua kuachana naye kwa sababu analeta waganga ndani ya nyumba. Maajabu yaibuka zaidi. Karo funguka.
Bills utalipa aje? Si ndio maana nimesema mnipatie show. Mi siwezi clout chase hiyo wimbo yetu na Waithaka. Hiyo wimbo kuenda itaenda. Wimbo kuenda itaenda. Sasa mbona ni clout chase? Naweza clout chase nikiongea vitu kaa hizo. Anajua hadi vizuri hiyo condition ya Ronix kuconverse, anajua ni nini baba ya watu wao, anajua ni nini walifanya. How old is the baby? Mgani? M-Pesa itatoa jina gani? Itatoa Karombuthia. Ronix anafikisha February date miaka 3 na yeye Jane ya 6 months, ako 6 months.
Tapeli. Tapuru guys.
Start afresh. I will. And then namuuliza mambo zote na bills, mambo zote na bills nitakuwa nafanya
Tapuru.
ati si una chat nao wanaume wa majuu, si waitishe pesa,
Ah,
si waitishe pesa wakulipie hiyo nyumba na nini.
Matako yao hao.
Nikijaribu nipate job hivi deal, kama yeye hayuko na ni mwanaume kwanza amenipatia deal, anaanzanga kushinda akiniimbia enda upige umalaya,
Kwa Kadama, long time. Hey Nina, how are you doing? Tapuru guys, I'm Tapuru. Tuna start.
enda ufanye nini.
Tapuru guys, tuna ganda.
Alienda jana, alitoka jana saa 1 za usiku, akaacha amegongeshanisha huku milango na kutoanisha vitu. Ni narcissist. You know, aliishi kufanyaje? Ananifanya vitu naita mamangu. Juu watu wao hata hawawezi kuja huku, watu wao hawawezi kuja.
Kwa nini?
Naita mama yangu, nikita mama yangu namwambia hebu kuja usolve kesi iko hapa, uniambie nani amekosea.
Ha.
Aya, mamangu akikuja, mi nasema my side of the story. Nikisema anaanza kulia. Peter ndiye alikuwa analia mbele ya mama. Anamwambia mama, heni uongo. Mimi si mimi nimefanya hivyo. Mamangu hadi anakuwa against mimi. So one time, ile time, hiyo time unasikia hadi alipigisha simu. Hiyo time alipigishanga simu, alipigishianga kwa mama yangu. Na akanitusi vibaya sana mbele ya babangu na mama yangu. Akanitusingi mbele ya mamangu na babangu. Hapo ndio mamangu alijulianga kalasi zake. Hapo ndio mamangu alimjulianga. Juu mamangu aliishi kuniambia, Karo ndio unafanyia Peter sijui nini. Alijioneanga hivyo, nikamwambia yes, unaona? Si ulikuwa unamtetea, si ulikuwa unasema ni mimi mbaya.
Tapuru guys.
Yeye anakuanga narcissist mbele ya watu. Mbele ya watu hata anaweza kushukishia dunia ishuke mpaka penye huko.
Eh?
You don't flirt na watu wa majuu. Tukiongea na wewe you don't disrespect him. I know huyu James ni beshte yangu wako majuu, but kila time
Baada ya hapo mwanamke huyo aitwaye Karo aka Mashavu Kumi ndipo alipoamua kumwanika mwanaume wake na kuongea siri nyingi ambazo zinaendelea kwenye maisha yao. Mambo ya uganga na uchawi yaliingilia kati pia.
So hiyo time babake alikuwa ananitusi, ananitusi. So the father came aka apologize, akaniambia saizi acha nipeane historia ya mwisho niende kwa Hana.
Ongea
Saizi juu umetangaza mambo ya mimba kwa social media, we have a pastor wa familia atakuja akuombee juu ya watu wa macho mbaya.
Pastor.
So mi nikasema ni sawa. Kulikujanga mtu Mluya hata Kulikujanga mzee akaingianga na suti. Akaingia, si nikaona ni pasta, si hata amevaa decent.
Ndio.
Nikamtengenezea breakfast, akasema ni masaa ya kuomba. Akauliza choo iko wapi? Alienda akachange akavaa red. Akaniambia tupige magoti na nilete sinia. Akawasha candle ya black, ya red, ya white na ya green. And then akatuambia tupige magoti na Peter, then tushikilie sinia kila mtu. And then akatufunika na kitamba ya black.
Mambo.
Unaona hii kitu inapiganga nyama hivi kwa butchery? Alikuwa anatugonga nayo kwa miguu and then hausikii chenye anaomba, anafanya na ishindwe, ishindwe. So mi nilisikia nimeanza kutetemeka, nilifunga macho hata nisimwangalie. Kutoka hapo na hapo tukapatiwa chains. I even have a picture nikiwa na hiyo chain.
Chain tena.
Akapatiwa chain ya silver na mi ya gold. Ati hiyo chain ni ya kutu protect.
Ala.
Hiyo chain ilikuwa inakaa, Peter alihang yake kwa bed. Every time tukienda bedroom tunaanza kuvurugana.
Ala.
Tunaanza kuletana juu. Nikamuuliza, uko sure huyo mtu ni pasta? Ati yeye ni pasta. Nikamwambia basi siwache nipeane hii story basi nijue kama church za Waluhya hivyo ndio wanaombanga. Usijaribu kupeleka mambo za familia yetu kwa social media. Kutoka hapo na hapo mimba yangu ilianzanga forced labor. Kila siku nilikuwa naenda hosi kuwekwa dawa ya uchungu. Hata ndio niende nizae, sikuwa ni Ronix, nilikuwa ni mzae date 28 February. Ilibidi ametolewa date 18.
Ala, alitolewa.
Mtoto alikuwa kufie kwa tumbo.
Ala.
Na nikisema niende hospitali ananiambia unajifanya, mbona unajifanya? Mbona unajifanya unasikia uchungu? Kwenda hosi mtoto amenyongwa na cord. Hata niliingianga emergency CS.
We? Hii dunia.
Ati ama huyu ako na postpartum depression.
Eh?
Oh, nijui. Nani hana wako match, mi siwezi mnini.
Baada ya kuongea maneno mazito ya kumwaibisha mume wake na kudai kwamba ni wachawi, mambo mengi, jirani mmoja ajitokeza na kusema, Bosskhan, naomba nitoe maoni. Nikamwambia twende nalo. Ndipo aliposema heri wewe una go through a lot na umenona kama nguruwe. Mwingine akasema Mungu aniepushe pesa yangu isinitoke mwezi huu. Mwingine akasema huu demu hunikalia fala sana. Mwingine akasema watoto wamerudishwa shule na renti ishalipwa, so hakuna mchango TikTok. Haraka haraka tukaenda huku mbele kutachangamka, mwanamke mjinga sana. Mambo yakaendelea, hata stori ikuwe ya huzuni aje, huyu mwaka sitogusa savings zangu. Mambo yalikuwa ni mengi, masaa ni machache. Roka through na mpenzi wake au mume wake Miracle Baby katika stori zao za kuachana, katika mambo yao ya kuachana na habari mbalimbali za uchawi, namna walivyovaa macheni mbalimbali. Taarifa inanifata chini ya maji na kudai kwamba eti niongee au nisiongee? Inasemekana kwamba uzuri yuko hapa. Inasemekana kwamba eti ni uongo, hawa hawaachani leo wala kesho wala kiama. Hawa hata wakifa watazikwa wote. Inasemekana wanapendana kuliko namna matako yalivyoshikana. Eti ni njia ya kutafuta pesa chini ya maji. Mwanamume atafute pesa kivyake vyake na mwanamke atafute pesa kivyake vyake. Yaani kiujumla ni mboka ambayo imetengenezwa. Yes, wimbo unaenda kama kawaida, lakini hii ni mboka kwa sababu eti wana magiftazi wao kutoka Amerika, Australia. Kuna magifta wa upande wa mwanaume na kuna magifta upande wa mwanamke. Sasa basi, kinachofanyika hapa ni njia ya kuleta magifta, kuwakusanyisha kwa pamoja pap. Wakishakusanywa kwa pamoja, wawakalishe chini kikao, unataka nini? Nataka mtusaidie. Kiujumla, biashara imeiva, mambo ni mengi, masaa ni machache. Hiyo ni taarifa ambayo imenifata chini ya maji. Naomba wotowoto kama upo unitafutie nyimbo ya haraka haraka ya Diamond, anachukua anaweka wa. Kabla tuendelee na kile ambacho kinaendelea, Moto unazidi kuwaka. Mwanamke mmoja aitwaye Caro Mwaura aamua kuingilia kati na kutoa onyo kwa mwanamke wa aina yeyote ambaye anamjua na ni rafiki yake wa karibu, anamwibia bwana. Ametoa maneno yafuatayo na akiniambia General Otisi, kipenzi cha watu, aka Mr. Kamau, fikisha ujumbe kwa mwanamke yeyote ambaye anaiba nyege ya mume wake na akimpata kitaumana. Caro Mwaura, chukua mic.
Nĩ muona ũyũ? Nĩ muona ũyũ? Ũyũ nĩ mũthuri wakwa. This is my husband. Na ũngĩkamuona kũu bara ũkamũririkanagia, angĩkorwo ariganĩirwo ũkamũririkanagia nĩ mũthuri wa Karo. Na to mũthuri njikarĩte nake kĩhiko-inĩ mĩaka 7 na ndĩna ciana 3. Aciarithagi ta no gũthandũka gũthandũka gũthandũka. Ta moni igego rĩu. Moni igego.
Rudia tena.
Igego rĩu nĩ amũhe history ya igego rĩu. Mwĩte interview arĩa metanaga amwĩre igego rĩu rĩaumire nĩkĩ. Ndaciarirwo narĩo na rĩtiakũrire rĩ nuthu.
Mama.
That is my husband. Na ngũrũĩrĩra mũthuri, I'll fight for him until marriage yakwa ĩrũgame. Ta mere wĩ mũthuri wakwa.
Gati.
Mere wĩ mũthuri wakwa.
Wĩ mũthuri,
Wĩ mũthuri wakwa.
Wĩ mũthuri wakwa, ndĩ mũthuri waku.
Exactly. In your side chicks, know your lane.
Rĩu nĩ maũndũ marĩkũ maya?
Ndũrenda ndĩ
Wezi wa nyege popote mlipo, mmepigwa warning. Hakikisha unakaa mbali na bibi na bwana ya wenyewe, kwa sababu yajayo yanafurahisha. Ghafla bin vu, majirani, mambo mengi yajitokeza pale ambapo kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo, ukimwita mwite BK aka kubwa la maadui, alipotukanwa na mwanaume mmoja aitwaye Dada Samiri na kutukana namna mwanaume huyu atukana BK kumwita majina na matusi kubwa kubwa bila kuacha na kudai kwamba atamdinia mama yake na baadaye achukue shahawa apelekee baba yake waweze kuchangia. Moto woto mlete Samiri akimkanyaga Bosskhan kukiendaga.
Wadanganya, wamekuacha, wamesema you are useless. You brought them to nonsense because niliwakanyaga wote na wewe nikawaweka pamoja na mamako peke yake anasema ni fani yangu. Ni venye nimekuambia nitakudinyia mamako na utakuwa mtoto wangu before you know it. Lakini siwezi taka mtoto mwenye ni msenge kama wewe mwenye anakunuliwa maputi. Very useless. Sikutaki wewe. Wewe ni kinongo wewe. Atakayo mbu. Marenge ya mtu. Posikani mayasi. Posikani. For what? Unafanya kamdomo hivi kama kinongo, unafikiria mimi ni rika yako?
Baada ya mwanaume huyo kumtukana Bosskhan na mama yake mzazi, majirani, kumbuke kwamba vita inayoendelea hapa ni yeye mwenyewe alipoanikwa namna anatapeli watu nyege na kuwatapeli pesa mbalimbali, mpaka kuna mama yuko hospitali anapitia magumu, badala afocus na vita zake na kumwingilia mama yake ya Bosskhan. Kulikuwa kuna matusi ya kila rangi, na baadaye wotowoto mlete Dada Samir akiongea kwa lugha tofauti tofauti, akimkanyaga BK kwa sababu matusi ilikuwa nzito nzito. Twende nalo kama inawezekana, kama haiwezekani achana nayo.
Ya Posikani anyuma enege sono ya Posikani anyuma enege sono enempere anike nyabori ene mpate nkotu pralinogo na naweza kutusi na kikisi yote. Mwenda wazimu wewe. Usiwahi kuja kujaribu captain, jaribu wenda wazimu wengine. Umejaribu mabibi zangu wote. Umewatafuta, umewaingisha box, umewadanganya, wamekuacha, wamesema you are useless. You brought them to nonsense because niliwakanyaga wote na wewe nikawaweka pamoja na mamako peke yake anasema ni fani yangu. Ni venye nimekuambia nitakudinyia mamako na utakuwa mtoto wangu before you know it. Lakini siwezi taka mtoto mwenye ni msenge kama wewe mwenye anakunuliwa maputi. Very useless. Sikutaki wewe. Wewe ni kinongo wewe. Atakayo mbu. Marenge ya mtu. Posikani maya. Posikani. For what? Unafanya kamdomo hivi kama kinongo, unafikiria mimi ni rika yako? Nitakupigisha nduru. Si ulinijaribu hapa na baby mama wangu, nikakufikisha mwisho. Nijaribu na mwingine, jaribu na hawa feri wenye wamenona matiti hapa, nitawakamua, utanyonya hiyo matiti. Nitakunyonyesha, utanyonya hiyo matiti hadi utachoka. Utakunywa hiyo maziwa hiyo matiti hadi utachoka. Kijana. Eh? Nitakurambisha hata kuma ya mamako utairamba wewe. Ukiniona mimi. Chunga na mimi. My wife alone ana spend over a million in a month. Over a million in a month. That's my wife alone. And I spend over a million in a month. That's monthly expenditure of my wife is over a million. Over a million.
Na wewe uko hapa na akili putu ufikiri. Haujui, you don't know what to do with your life. Uko hapo tu ni kutafuta akina Feri wenye wako Saudi Arabia hapo wamechanganyikiwa, wameosha matako ya watu wenye walikufa 1946 bado wamewekwa kwa life support, wamechanganyikiwa, hawana akili. I was going to help that Ferry Oron, she was suffering. Alikuwa na arinda mufu mtu mwenye alikufa 1946 lakini bado amewekwa kwa life support. Ya hapo.
Congratulations dada Samira, ulimkanyaga BK panapouma zaidi, na BK amefaint, ameanguka mpaka sasa hivi hajainuka, na sasa hivi anapelekwa hospitali kutokana na matusi kubwa kubwa na namna ulivyomkanyaga. Congratulations Papa Junior. Baada ya Papa Junior kumkanyaga Bosskhan, tunasema yajayo yanafurahisha, huku tukisubiri Bosskhan au PK kipindi pia na yeye ataingilia kati aweze kujibu mapigo kama haya. Watu walipe madeni, na hiyo siku inafika. Majirani, jiandaeni kuvaa earphone, kila mmoja aliyopo hapa anunue earphone za kutosha, kwa sababu yajayo yanafurahisha. Makofi tafadhali. Baadaye na hapo majirani, aliyekuwa mke wake au mpenzi wake au mama harusi, ndipo alipokuwa na zumu matusi ya bwanake akitukana watu, naye pia akasaidia kukanyaga. Gilo Gilondo, pokea mic, kanyaga.
Kumbe nimeuvuka.
Sijui alikuwa ana understand nini. Akaniambia, "Hey daddy." Nikamuulizia on my other number, nikamuulizia on my other number, akasema even this
We Luo girl, Luo girl na matako yako inakaa kuma ya mama yako imeoza kwa kuzaa wewe ikaoza kwa sababu ikupata matibabu mazuri.
babake. Sasa wewe ungekuwa ni bibi yangu, ni bibi wako, alafu anakuita daddy, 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 daddy.
Kwenda ukoe matako hii umbwa.
Mbona pia wako akuite daddy, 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 daddy?
Ala, bibi na bwana.
Kuita captain.
Anamuita aje bwana yangu daddy?
Daddy, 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 daddy.
Haoni nitakufa.
Hebu rudia.
Anataka
Daddy, daddy.
Rudia.
kumbe nimeuvuka.
Sijui alikuwa ana understand nini. Akaniambia, "Hey daddy."
Kuja nikublock.
Nikamuulizia on my other number, nikamuulizia on my other number, akasema even this
Utawaibia watu.
We Luo girl, Luo girl na matako yako inakaa kuma ya mama yako imeoza.
babake.
Ndipo bibi harusi aamua kutoa matusi makubwa mdomoni, akimtusi mwanamke mwenzake comment section, akisema namna atachukua kuma ya mama yake aweze kumlisha. Kiujumla, pwagu kaoa pwaguzi, yajayo yanafurahisha. Mambo ni mengi, tuwapigie makofi tukienda. Woto woto tuingize kwenye mudi. Uleta Nyakwarjaneko aka Madam Miau Miau kutoka Kayole atupatie maombi mbalimbali, huku Joffrey aka Kadama kutoka huko Ujerumani akitoroka maombi ya reality. Twende nalo pasta.
Anyakwali ya Moses.
Aya, Nyakwar.
Fungeni macho tuombe.
Fungeni macho tuombe.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu naye tusamehe dhambi zetu. Baba, tumekuja, unajua tunataka kufungua TikTok na kila mtu anakuanga mwenda wazimu. Leo Mungu umenituma, malaika ameniambia nianze na Geoffrey. Baba, unajuanga Geoffrey kama anapata universe na Lion, Geoffrey anacheka. Geoffrey akiona hakuna money gun, Geoffrey anakunywa pombe hadi mdomo inaparara. Baba analeta Geoffrey mkononi mwako, amefungua channel inaitwa YouTube. Natuma watu wako wakaenda wakasaidia Geoffrey Jehova Shah. Geoffrey ametukana Gifta mwenye alikuwa amejengea mamake nyumba kubwa Jehova. Mabati imekuwa madirisha ni 1 million, nyumba imejengwa na 1000. Finishing ni 7 million na kuanzisha nyumba 1000. So baba naweka Geoffrey mkononi mwako atakaoanza hii YouTube. Wapate watu waende wakamaliza nyumba ya mamake. Geoffrey pombe imemsababisha hadi hataki kuona Gifta ni nani kwa maisha yake. Na sasa hii amebaki Geoffrey hata akijaribu wapi pesa hakuna. Inabidi Geoffrey anatukana watu na kuongea ujinga. Baba naleta huyu mtoto anaitwa sijui ni celebrity. Mungu, mimi sijui celebrity.
Kanya.
Yu kama wewe ni wa kuomba, wewe ni wa kuomba tu. Namleta mkononi mwako. Na kama ni celebrity basi anapitia magumu. Wanatudanganyanga tu wako na pesa na kufanya event kubwa kubwa na wanalala njaa. So baba, the word celebrity hiyo ni kwake yeye mwenyewe. Hiyo mimi sijui. Mimi namjua kama binadamu tu, omba omba TikTok na anaomba pale Telegram. Naleta ya mashiri mkononi mwako. Baba, sijui kwa nini father alikataa kwenda kwao kuombea mbuzi. Nilimpeleka aenda akajioe baba, father akareject kuombea mbuzi.
Kutoka hiyo siku ndio Emma anazidi kunyonya monthly period. Na baba tulikuambia tutasupport Masiri hadi gonoria imchome mdomo. Ni mkamba mzuri baba, ako na roho poa na asante kwa kuniconnect na yeye. Mungu endelea kumfungulia mpaka zake za pesa. Fuinua Emma day by day, baba ni mtu wako na roho poa. Uliniambia wewe unaniconnect na watu wenye wanagiva. Ukanipea yeye baba. Kenye nitakuomba Mungu, mtumie wanawake wampatie gonoria kwa mdomo. Mdomo yake chomwe na kisonono hadi ile ageuke arudi kwa katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen. Hata wewe umeomba sana. Amen. Amen.
Tombe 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 tombe, mambo ni mengi, masaa ni machache majirani, huku tukipata maombi mbalimbali, Kadama akikanyagwa vilivyo na huku hatujui kunaendaje. Ghafla bin vu, maneno mazito. Cindy Baby aka Malawa kizamani, mlokole wa sasa, aliamua kutuma salamu kwa Hanabenta na kudai kwamba Hanabenta kwa sasa toka kwa mtandao, eti uweze kulea mtoto wako chini ya maji, hatukutaki kukuona kwa TikTok. Hii TikTok mambo ni mengi sana. Cindy Baby Malawa kizamani, kinyongi wa sasa, kipara wa wajayo, tuongee sasa.
Go to break. Nyonyesha mtoto bwana. Utakuwa na mtoto hapo social media unakimbia kimbia huku na pale. Alafu after troll mtoto anaanza kutroliwa within one month. Hebu kaa utulie. Within one month. Hata mtoto hajakoma. Ai, sahi hata ungefaa ukae hapo utulie for 5 months. Huku huku na huku na huku. Bosskhan anakudanganya hata kama
Utanikoma Cindy na domo kubwa kama cha ijaba ya marehemu. Hapo hapo, mbona we hupangwi maisha? Unaposema mimba imetoka, mguu mmoja umeangalia chini, shingo na kichwa vimebaki ndani ya tumbo, hakuna anayekupangia maisha. Sawasawa na Anabenta afanye kile ambacho kinampa raha, as long as yeye kikiumana, yeye ndo atajua wapi pa kwenda. Ghafla bin vu, kwenye ndoa kuna mambo mengi. Benasofti na mke wake waamua kupigana.
Nanga na mimi na siku hizi unashindanga ukiwa unatazama huko chini.
Leo mimi nimetoka hapa.
Leo ama hata jana hata juzi.
Tena nimeshinda hapa na wewe.
Eh, si umeshinda hapo kichachi. Umejifanya uko sad.
Unajua kwani sifai kuingia kwa simu yangu?
Umejifanya uko sad juu unajua vitu unafanya. Unajifanya umehuzunisha na unajua kitu unafanya.
Jamaa kila siku tunakuwa kelele kelele kila siku. Si tuachane basi. Si tuachane.
Si ndio? Acha tuachane.
Mimi naweza kuachia hapa kila kitu na nitoke na niende.
Kwani uniache na mimi nafunga mlango na natoka hapa. Kwani ni kesho?
Nitakuachia kila kitu hapa na niende.
Na mimi nafunga mlango na natoka.
Sijana na mimi. Mimi sitaki ujinga.
Kwani hapa wewe nao si ati utaambiwa, ukiambiwa kila kitu unasema ati unaangaliwa.
Unanisomea mimi kila saa. Naweza kuachia kila kitu hapa na
Na suwache. Suwache. Hata tutapelekwa, tutaacha wakuja wafunge na nyumba.
Eh?
nitakuachanisha na kila kitu hapa.
Unachuachanishe kwani kesho?
Ala,
Wewe unanichukuaga kama matako zako.
ala,
Hebu achana na mimi. Mimi achana na mimi dada. Kama mimi ni malaya nitakuachia kila kitu hapa na nitoke na niende. Sikudanganyi. Sikudanganyi.
Na suwache.
Haya, cheza tu na mimi. Cheza tu na mimi wewe. Utajua ujui.
Kwenda kama mwanaume kajinga aka kaumbea.
Unanitukana hivi.
Kafala.
Ramada, nikome tafadhali. Nikome. Nikome. Nikome ndakugonga mimi. Ndakugonga.
Kwenye ndoa kuna mazito, kwenye ndoa kuna furaha, kwenye ndoa kuna kilio. Mambo ni mengi, masando kama machache, majirani, vita kubwa au aibu kubwa yaingilia kati. Pale ambapo mfuasi wa Nabii Kanyari au penda mwite Goliath aamua kutoboa siri nzito. Yasemekana kwamba Goliath, mwanaume mrefu kuliko warefu wote nchini Kenya, aamua kudai kwamba alifatwa na Kawera aka Madam Available na kumweleza maneno yafuatayo: Goliath, karibu sana, twende kwa Kanyari uhakikishe umeanguka. Ukianguka tutakulipa pesa nyingi sana, ambapo utajikwamua kimaisha. Goliath, mwanaume mrefu ambaye alienda mpaka kwa Pasta Kanyari na baadaye na kuanguka huku ameangukia goti la kushoto likivunjika, na baadaye aliposubiri malipo majirani alipewa 80K. So yajayo yanafurahisha. Inasemekana kwamba huko kanisani kuna mauzauza, usione watu wanaanguka eti ni upako, kumbe wako biashara.
Goliath ana mengi ya kuzungumza. Karibu.
Umeenda kwa ni Pastor Ng'ang'a, alifaint wapi? Pastor Kanyari, umeenda unapiga content na Pastor Kanyari, alikulipa?
Sikonde, alienda tu church.
Lakini kuna kitu nimeona online, Goliath. Ulianguka kwa Pastor Kanyari. Wakati ulianguka ulipewa pesa ngapi?
8K.
Kwa hivyo ilikuwa uanguka upewe 8K.
Yes, msichana anaitwa Kawera ndiye aliniambia na kupeleka kwa Pastor Kanyari, ukifika huko ukianguka unalipwa.
Na ukafaintia huko. Unatuona nini yako nini? So after kufaint walikupea soda, glucose, maji, upako.
Majirani, wanawake hawa tumeshagundua kwamba wanapochukua waumini kuwapeleka kanisani huwa ni biashara. Woto woto, rejesha tangazo hilo kama kawaida tukienda.
Umeenda kwa ni Pastor Ng'ang'a, alifaint wapi? Pastor Kanyari, umeenda unapiga content na Pastor Kanyari, alikulipa?
Sikonde, alienda tu church.
Lakini kuna kitu nimeona online, Goliath. Ulianguka kwa Pastor Kanyari. Wakati ulianguka ulipewa pesa ngapi?
8K.
Kwa hivyo ilikuwa uanguka upewe 8K.
Yes, msichana anaitwa Kawera ndiye aliniambia na kupeleka kwa Pastor Kanyari, ukifika huko ukianguka unalipwa.
Yoyote anataka kuanguka kanisani, mtafute Madam Available aka Kawera aweze kukupeleka mpaka kieleweke. Ghafla bin Vu, Maggie Thatcher na Diana Rose wakutana kwa platform moja huku vita zikiendelea. Diana Rose ndipo alipoamua kufunga mdomo, Maggie Thatcher akapiga makelele. Ghafla nikaona bulldozer German Shepherds za Diana zikaingia katikati kuchanachana mwili wa Maggie Thatcher. Vita ni kubwa zaidi.
Haika kunye na nimekumiss. Baadaye nimekumiss. Ukoaje? How is you, sweetheart? How is you doing? Mwah. Nimekumiss. Eh? Sasa unajua ume lose weight vizuri, but wacha kuvaa summer clothes in winter. Nasikia? Alafu Kapunye. Sasa shida iko wapi? Si I walked away from you, why don't you let me go in peace? Ni nini mimi na wewe tunavutana? Si ulisema leo ni forgiveness? Inaitwa forgiveness what Tuesday?
Wow.
So you forgive each other and move on. Hmm? Alafu nimesikia umekuja kujipiga kifua hapa, ati mimi niko na meeting na wewe Mathare kesho. Hakuna meeting niko nayo na wewe. So usikuja hapa kudanganya watu, sawa? Najua unapenda kujipiga kifua sana. But usikuone unajipiga kifua with lies. Learn to tell people the truth. Unaona?
Tapeli guys.
Hata the other day you still came here on this app unaambia watu ati oh Magi, angalia barua umepata iko aje? Barua gani? Umeandikiwa barua na nani? Sina barua yoyote. Which letter are you talking about? Were you talking about? Ama ni zile madelusion zako zilikushika? Unaanza kuniambia mambo ya barua. I didn't see any letter from nowhere. Sawa, anyway. That was it. Otherwise, Mwakio, I hope you're doing well. It's nice to see you. Nimeshinda niko busy. Mashughuli shughuli hapa na pale, hata sijakuwa TikTok, ndio nimeingia saa hizi.
Baada ya Maggie Thatcher kumwambia maneno hayo Diana Rose aka kama anavyoitwa hapo, ghafla binvu Maggie Thatcher hakutakiwa kuondoka, ndipo Diana Rose alituma mabuldoza yaweze kupigana vita. Taarifa anayo Simba Jike.
Nikapata nafasi Kama unikalanda huku.
Umeshinda ukiwa busy, kazi ni kupiga mabente.
Ah, yeah, mnaita cockroaches huku.
Busy gani? Wewe kwenda huko takataka,
Wewe kwenda huko
Cockroaches wapi?
kombe
malaya,
Eh,
Diana.
tombe babako
Mwakio, I don't like
Kombe Diana,
maiti ghasia
cockroaches.
umejipata una
Macho yangu
wewe, ndio maana unakasi
adabu wewe.
ni bye bye cockroaches.
wewe, hata SpongeBob imekushinda na shape, kwenda huko kumaniza wewe Magi,
Bye bye cockroaches. I don't like cockroaches.
Enda
kwenda
Bye.
ukatengeneze nywele mbwa hii.
malaya mkubwa wewe, katombe na babako wewe, nenda ukatombe babako maiti wewe Magi wewe, kwenda huko wewe,
Enda utengeneze nywele, una adabu. Takataka. Enda ukajengea babako boma huko
Shepu gani? Kwa shepu gani wewe wamuita Diana Kapunye wewe?
Unazika baba kwa kichaka huku, hata Kama Diana matako wewe ghasia.
Kashepu gani wewe waweza kuzungusha 360 wewe Magi wewe?
Malaya wewe.
Magi waweza kuzungusha 360 wewe Magi wewe?
Hata hana adabu, takataka mshenzi yeye.
Katombe huko katombe babako maiti wewe, umbwa wewe, kasia katomwe na mandaijenda wewe, kumanina wewe.
Kanu katengenezee baba yako boma huku wewe unazika kwa kichaka na unaongea. Takataka hii.
Mali wanawake wanaongea wewe waweza ongea wewe.
Anapita hivi. Hivi kitu gani malaya wewe?
Wewe mwenyewe Diana amekusaidia, alafu watu wagati wapi za kutukana Diana wewe? Kwenda uli Diana alikusaidia kama kila mtu amekuruka wewe, ghasia uliolaaniwa wewe.
Hebu maliza unipatie mic.
Umbwa wewe, jini akwende huko.
Takataka yeye. Ana mbele wala nyuma. Usiona haya wala fadhila kumana zako mshenzi wewe.
Hatana haya, hana aibu. Yeye wanawake wakiambiwa wazungushe basi atazungusha.
Takataka.
Atazungusha, azunguke tumuone tumwamini.
Mwili inakaa kama mzigo imefungwa vibaya kwa pikipiki unaambia watu nini?
Zunguka 360 wewe Magindo tukuamini wewe.
Takataka hii. Unakuja hapo unaanza kuongea.
Kwenda huko ghasia wewe.
Mbwa.
Wewe mwenyewe hata swali amekushinda na shepu basi wewe swali akiingizwa. Mbwa wewe, ghasia tu unamtukana Diana Kapunye. Kwa shepu gani wewe? Kwa shepu gani wewe Magi? Kwa shepu gani wewe ndio mtukane Diana?
Ana nini huo msenge? Panda hapa tuende nalo takataka wewe.
Wamtukana Diana kwa shepu gani wewe?
Unadhani wewe ni nani? Sura mbaya, lipstick yenyewe unabai lipstick za huko Temu, lipstick imekatakata lips unajifanya.
Akwende huko mwenyewe wanunua zile lipstick za Uzwangara, alafu yaja hapa ati amekomesha lipstick asimama ati Kapunye Kapunye.
Una adabu wewe. Takataka hii. Una haya. Shenzi wewe.
Yaishi Amerika. Hata kama Diana alifukuzwa kwa nyumba ya muhusu, ya muhusu.
Usiona shukrani. Takataka hii. Ushaisaidia mtu na nini takataka umbwa wewe?
Akwende huko.
Una mbele wala nyuma.
Ndio maana na tumbo tatu. Ndio maana na tumbo tatu.
Enda ukatengeneza nywele. Nywele ni mbili kwa kichwa lakini hata kushuka ni shida. Unaambia watu nini takataka hii?
Kumanina we Magi, njoo njoo tukupashe.
Shetani wewe.
Rudi hapa tukupashe we mwanaharamu we usiomjua hata baba yako wewe.
Mpandishe hapa tumpatie mic. Mwanaramu make kazwa bila bismillah kumana zake huo msenge.
Akwende mamake huyo yuwakazwa na wachunga ng'ombe huko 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 mashambani, haja kuambia watu nini hapa.
Peleke huko takataka huyo.
Akwende huko kumanina watu wa nguvu pia kumtukana Diana wewe.
Mshamba ule, fala ule.
Mali Diana yasimama wewe pia waweza kusimama.
Amwambie mpandisheni hapa takataka yeye, mpandisheni hapa.
Huyo Diana mwenye wamtukana sasa hivi ndo alokusaidia hapa hapa TikTok kama kila mtu amekuruka. Umbwa wewe, alafu waja hapa ati wamtukana Diana. Kumanina tuzungushie 360 kwanza ndio uongee. Umbwa wewe. Na nimeshuka.
Mumekula, lakini hizi vita zote mnapigana, mumekula. Alitukanwa ni Diana, wewe unaingilia kati kupigana vita ya Diana. Kesho itakuwa ikiwa ni zamu yako itakuwaje? Nauliza tu, siku yako ikifika itakuwaje? Maana hapa hii TikTok kukutesa ni kwa zamu, leo ni huyu, kesho ni yule. Hopefully mumekula mmeshiba. Woto woto ni mla wa kisasa, sura ya zamani, anayepatikana nchini Germany, ndipo alipoamua kwenda kuolewa na Mnigeria, lakini Nyakwar Janeko LKA Jicho Chongo ndipo alipoingilia kati na kudai kwamba mapenzi haya ya kugawa kasusu kama kuku, yeye amechoka, akaamua kwa gia ya kuwaombea ndoa ili iweze kudumu. Mambo yalikuwa ni mengi, masani machache, pale ambapo Nyakwar Janeko aliamua kuchoma na kuchomoa betri. Pasta, karibu ndani.
Sandra, are you ready for me to pray for your husband?
Yeah.
Okay, can you close your eyes, Shemeji?
Jesus.
I want to pray with English. Jehovah Shalom, Jehovah Jireh, Jehovah who put people together. Jehovah Shalom, you know my sister is a drunkard. Anytime my sister drinking, chasing men away of his life. Jehovah Shalom, I put my sister in your place. Today you give him a very, very great guy. Jehovah, don't allow Sandra to drunk so that she can chase this guy away. Sandra try relationship. Sandra eat women. And now Sandra don't want to eat any women anymore. Sandra tried to date a Musungu with 120 years. Now Sandra is not there in that marriage. Please.
Ame
Oh, this woman is drunk. Put for me this, I need to speak to them.
Alichoma.
What's she talking like? She pray like this? Is she praying?
Pray where? Sandra analia.
Hello guys, what are you saying?
She praying like this?
She's drunk, leave.
She's drunk. Okay.
Guys, mbona venye ameniharibia? Huyu kijana anarekodi.
Why is she praying like this?
Haya. Ni muda wa kodi. Kama una haraka, una uwezo wa kutoroka kwa hii platform ukaenda kwa platform zingine. Ni muda wa kodi. Ukiandika majina ya watu unablokiwa moja kwa moja. But kuna mtu yuko kwa hii guest, nimejaribu kumshusha sana, sijui anatakaje. Let me nimsikilize before niendelee. Ukiandika jina la mtu na kublock. Soko la Muungano. Kichwa panzi. Wewe. Anajiita Soko. Wewe Soko. Ngoja niangalie kama ana akili timamu. Huyu sio mzima. Anatoboa masufuria usiku wote huu. Wewe ngoja. Soko ametuma request mara 20 20 na sitaki hizo ujinga. Shuka hapo chini. Unatoboa masufuria saa hizi usiku, we una akili kweli? Au we ni mganga umetumwa? Eh? Usiku saa hizi kuna sufuria mwanaume mzima. Toka hapo, shuka. Sasa mambo ni mengi. Sogea hapo mbele. Sogea mbele. Moto unawaka. Moto unawaka. Majirani amkeni, kumekucha, kumekucha na makucha yake. Sasa basi, taarifa imenifikia. Tokeni kwa guest yangu. We, na, Romy, I'm gonna block you. Hauni follow na una namba yako. Nitakublock. Toka kwa hiyo guest. Wewe unajiitwa Romy. Toka kwa hiyo guest. Ukirudia na kublock ukiwa hapo. Thank you, very important. Shuka hapo. Huku hapa unifollow hata mnapata wapi nguvu ya kutuma request kwa mtu? Hata hauna visa, haujafollow mtu. Yani from nowhere unaleta sura nzito kutafikiri makende alafu mwili ambayo amechemshwa 1997. Olundi. Pole, lakini ndio hivyo, uliyataka mwenyewe. We. Mbona mpungui? Pungueni, chai imeisha. Pungueni hapa. Mutaondoka by force. Pungueni hapa, chai imeisha. Mko wengi bado. He. Anyway. We. He. Pungueni. It is too much information. Sasa inasemekana kwamba Wamuraya ni maji. Sasa hiyo ni kodi hiyo. Ukiandika jina na kublock. Kuna yeye anaitwa Eddie, ana kazi ya kuandika Sandra mara kwa mara, nafikiri mgeni hapa, Shakahola moja kwa moja. Next time you will know how to mind your business. Nimekupeleka Shakahola. Katika kodi hauruhusi kuandika jina la mtu yoyote. Kazi yako, hata kama umeshagundua ishu, unatakia ucheke au uendelee na habari zako zingine. Hutaki kuandika Jina la mtu yoyote ukiandika ndivyo unavyoblokiwa at the same time. Maana ya kodi ni nini? Kodi ni taarifa ambayo inakuwepo, inakuwa bado haijajitokeza kwa mtandao, itakuja mtaiona, lakini kwa sasa tumeificha kimabano. Sasa wewe ukijitokeza na kuanza kuandika, au wewe blogger ukitoka hapa unaanza kuandika vitu, tunakosana, tutakuwa kuja kukosana bure yani. Sasa Fatuma tulikuwa tunaishi naye hapa, lakini Fatuma bwana, mambo akawa ni mengi, akayapitia mazito sana, lakini baadaye tena unajua alikuwa ameachwa. Fatuma huyu mmoja huyu ambaye unamjua, Fatuma alikuwa ameachwa, na baadaye tena ghafla bin vu akapitia vita kubwa kubwa, na akaja akatapeliwa na ndugu jamaa na marafiki waliomzunguka. Na baadaye Fatuma huyu mmoja huyu, guess what, yakampata mazito ambayo yalitikisa dunia, dunia ikatikisika. Lakini ghafla tukasema labda tuombe tu dua, tujue namna kutakavyoenda. Fatuma akaitafuta safari, safari ya kutoka wapi? Nairobi kuelekea Mombasa. Na hiyo safari ya Nairobi kutoka Mombasa, asingeweza kwenda Mombasa bila kuwa na mwenyeji huko. Asingeenda Mombasa kwa sababu hana mtu huko, lazima kupatikane mtu ambaye atakampokea, ampe room, aimpe maisha mazuri. Sasa basi, na walipotakiwa kukutana ni huko panaitwa Bamburi, stage ya paka. Kumbuka Fatuma ni mgeni, haijui Bamburi wala stage ya paka, so lazima aende huko, lakini lazima kuwe na mwenyeji. Nikisema mwenyeji, kuwe na mtu ambaye atampokea, ampe maziwa ya Nido, mikate na samaki na chapati at the same time. Na ukumbuke kwa nini anaelekea Bamburi? Anaelekea Bamburi kwa sababu huku Nairobi alipokuwa amepitia mazito, amepitia magumu, mambo sio mazuri, kuna mushkila mahali. Safari ikaanza kupangwa, simu zikawa zinapiga na kuna Fatuma anaonyeshwa namna Bamburi ni pazuri, Shanzu, Majengo, yani Mombasa yote namna ni kuzuri. Tamaa ikaingia. Tamaa ilipoingia, Fatuma akasema basi kama ni hivyo, naomba uweze kunitumia pesa, nitumie pesa nijiandae na safari yangu ya kuja kutembea nione Bamburi. He? He. Aisha naye ni nani? Huyu anaitwa Aisha, Aisha Mwanagata. Aisha Mwanagata akasema yani mimi kukuonyesha tu Bamburi, ghafla umetaka pesa na juzi kati tu nimekutumia pesa zingine. Mbona hauna shukurani? Mbona unaonekana una tamaa? Mbona unaonekana una mambo mengi? Unaambiwa sasa, kuanzia muda huo Aisha Mwanagata akakata simu. Alivyokata simu, Fatuma akabaki kwenye mataa, haelewi aende wapi arudi wapi. Kila akipiga simu haipokelewi, kila akipiga simu haipokelewi. Anasema kweli hapa nitaenda Bamburi kweli, Mombasa nitaenda au ndo kumeisha, kutaendaje? Kilichoendelea ni kitu gani sasa? Sogea kiti cha mbele, too much information. Fatuma akaenda kuwatafuta wale maadui zake wa zamani na marafiki zake wa zamani ambao anajua akiwakaribisha kwenye maisha yake huyu Aisha Mwanagata atakasirika, na ukweli akawakaribisha. Aisha ilikuwa ni njia ya kumtrigger nani? Aisha kumwonyesha kwamba unacheza na mimi lakini nitakuonyesha. Aisha hakutikisika, Aisha hakuumia chochote. Ghafla bin vu, unaambiwa Fatuma aliambuliwa kichapo cha mbwa kuingia msikitini. Unaambiwa mambo ni mazito, moto unawaka, unaambiwa hakueleweki. Yani ni kubaya, ni kubaya, kilio kila mahali, kilio cha kutoka Mombasa kuelekea wapi?
Kuelekea Nairobi. Yaani unaambiwa hivi, mambo yanasababisha yote ambayo unayaona ni kilio kutoka Mombasa. Simu hazipokelewi, mambo ni mazito, yani future kwisha habari margea. Makofi kwangu nikiendaga kama hujaelewa. Nipeleke.
Joseph Bertier. Kaya Kaya Musha. Fukama, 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 Diamond, fukama, fukama, Quadra, fukama.
Papa mobimba ye, papa mobimba ye.
Mapenzi kilio, nenda umuulize mwenzio. Oh, Mbosso ni mzuri. Mapenzi. Ah.
Papa mobimba ye, papa mobimba ye. Anyataka twakokaka te alobaka te.
Choisi Matata. Chuma, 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 chuma.
Akokaka te alingaka to alobaka te.
Sukuma. Adolphe Muteba Chilamwina.
Eti kazi inayofanyika kwa sasa hivi sasa, eti Fatuma mmoja, eti inasemekana kwamba taarifa za kuaminika kwamba kwa sasa Fatuma hamwamini mtu wa aina yoyote, na anafanya chini juu aweze kumrejesha Aisha Mwanagate kwenye maisha yake, kwa sababu haiwezekani amuonyeshe asali na nyuki, mwisho wa siku amuache kwenye mataa. Lazima kitaeleweka. Mambo ni mengi. Vita ambayo inaendelea haihusiani na adui wala rafiki. Vita zinazoendelea ni kati ya Mwanaisha na rafiki yake wa karibu aitwaye Fatuma, namna ya kutoka Mombasa kuelekea huko kunakoitwa Nairobi au Nairobi kuelekea huko kunakoitwa Bamburi aka steji ya paka. Ndo mambo mengi ambayo yanaonekana kwa mtandao. If you know. Kodi ya kwanza imeisha, tunaenda kodi namba 2. Ni kubaya majirani, ni kubaya. Hii nayo ni mbaya. Bosskhan, wewe una roho mbaya wewe. We Bosskhan wewe. Guys, can you imagine? Nitatumia majina ya Bosskhan na yours truly. Yours truly mmoja na Bosskhan. Ni kubaya. Bosskhan ana roho mbaya sana majirani. Haiwezekani Bosskhan huyu mmoja akaamua kuingia kwenye maisha ya yours truly na kuanza kumuonyesha namna dunia inavyoenda, na baadaye Bosskhan huyu mmoja amesahau kwamba yours truly ni mtu ambaye anaishi maisha yake, ana watoto wake na familia yake. Can you imagine kinachoendelea ni kwamba eti Bosskhan anamshawishi yours truly auze nyumba wahamie wapi? Tanzania. Can you imagine? Inauma sana. Na Bosskhan huyu mmoja anajaribu kupretend na kumuonyesha namna anampenda yours truly mpaka kufa, lakini mambo ni mission town. Can you imagine? Na ndio maana mnasikia yours truly anadai kwamba eti anakaribia kuhamia wapi? Tanzania, kwa sababu pesa itakuwepo na kuanza maisha mengine mapya. Yajayo yanafurahisha. Kuna watu watalia na kusaga meno. Woto woto niingize kwenye mudi.
Cha kike, wameingia cha kike, cha kike, wameingia cha kike, penzi letu cha kike, lazima watuchomeke cha kike.
Yaani Bosskhan wewe, Mungu anakuona. Bosskhan anaongea na yours truly na kumwambia nipe niongee na watoto, mimi ndo baba yao, mimi ndo kila kitu kwenye maisha yao.
Yours truly naye ni nani? Anachukua watoto anaambia huyu Bosskhan ndo baba yenu, ndo kila kitu, na hivi karibuni tunahamia Tanzania. Kiujumla Tanzania tunakuja, mutupokee vizuri. It is too much information, lakini hapa kuna mmoja kati ya Bosskhan au yours truly, mmoja atalia na kupiga mayowe. Kama zinaendelea, mambo ni mazito. Mshika mic, hebu nipe hiyo mic, nipatie mic kidogo, naomba mic. Halo, mic kwangu tafadhali. Sasa basi, inasemekana kwamba baada ya kuipokea mic kuna mambo mazito ambayo yanaendelea, eti kwamba mwenye maiki anakaribia kuoa. Mimi mwenye maiki sasa eti nakaribia kuoa, na katika hii ndoa naoa ambaye amenipatia familia. Sasa basi, kuna hao wa chini ya maji na wale ambao wanaishi majuu wameingilia kati, wanasema kama unataka kuoa kweli, rudisha mali zetu zote, tumeupgrade maisha yako, tumekupa kila kitu. Sasa basi, we don't care about hiyo mic ambayo umeishikilia. Tunachotaka utupe pesa zetu, utupe maisha yetu na nyege zetu ambazo uliondoka nazo. Tofauti na hapo, hii ndoa hautoifunga. Majirani, inasemekana kwamba mwenye maiki ametoroka, yupo kwenye maombi makubwa sana, na Mungu amwepushe mazito zaidi, kwa sababu anapitia magumu kutokana na yale ambayo alifanyiwa na watu ambao walimtumia kwa njia ya kumsaidia, kumbe walimtaka kimapenzi. Unaambiwa mambo ni mazito. Saa ngapi ndugu jamaa na marafiki wasichukue picha mbalimbali na video mbalimbali zitumwe kwa bibi harusi mtarajiwa. Unaambiwa maiki lazima irudi kwangu na mimi ndo muongeaji. Yajayo yanafurahisha, tusubiri. Na ndio maana juzi ile watu walipokuwa wamekusanyika watu wengi kwa pamoja, kulikuwa na utambulisho, na huu utambulisho kulikuwa na huyu pembeni akatambulishwa kwamba yeye ndio 1 2 3 4 5. Ndipo watu walipoanza kupiga makelele huko nje, unaambia mwenye maiki mambo yake si mazuri, ni kubaya. Na hii wanaume tujifundishe, tuache umalaya, kwa sababu mwisho wa siku hatujui kitakachokuja ni kitu gani. Yeah. Hii nayo ilinistua, hii ni nyingine sasa. Hii nayo ilinistua sana. Usione watu wanacheka. Thank you so much for the gift. God bless you. Usiniulize na kula nini, haikuhusu. Naongeza nyege. Yeah. Hii nayo ilinichosha akili. Wakanunua nyumba. Hii nyumba eti walinunua pamoja. Katika kununua pamoja hii nyumba, utajua mwenyewe, lakini wewe ambao unanisikiliza. Eti waliponunua hii nyumba kwa pamoja, huyu mwingine akajua ana share katika hiyo nyumba. Guess what? Kwa kuwa hana akili, eti juzi alienda kuulizia, akasema haiwezekani, hii ni jasho yangu, tulikuja wote pamoja kununua hii nyumba kwa pamoja, inawezekanaje mlibadilisha majina mkaandika mtu mmoja mkaniondoa mimi? Na hii ni kampuni kubwa. Ile kampuni kadai kwamba haiwezekani, anayetoa pesa za mortgage sio wewe, anayelipa mortgage ni huyu. Sasa wewe kapambane na hali yako. Unaambiwa lileta mdomo mdomo kidogo kidogo, ngumi, polisi ikaitwa. Polisi kuitwa, unaambiwa kwamba alitoa pesa na pesa zilitoka majuu za kuweza kumsaidia yeye ili asiwekwe ndani, na wakamwambia tukikuona tena katika kampuni yetu hapa kuja kutuuliza kuhusu mambo ya nyumba, mwisho wa siku kitakuramba, kitakuramba. Alipewa warning, na hiyo kitu inamuuma sana, kwa sababu haamini kwamba alitumika. Mpaka leo haamini. Mambo ni mengi, masaa ni machache.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.